Unanisikia? Naam, mtazamaji wa Global TV Online, moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa Amani, New Amaan Stadium, na hizi ni sherehe za ubingwa wa CRDB Federation Cup, hatua ya fainali hiyo. Young Africans wanaendelea na sherehe za ubingwa mara baada ya kumtandika hapa Azam FC katika fainali ambayo Young Africans wamelazimika kupata matokeo ya ushindi kwa kuifunga Azam FC kwa mikwaju ya penalty. Ni hatua ya fainali hiyo imemalizika katika uwanja huu wa New Amaan Complex hapa Zanzibar, na Young Africans kwa mara nyingine tena wameibuka na ubingwa wa mashindano haya ya CRDB. Naam, ni fainali hiyo ya CRDB Bank. Ni fainali hiyo ya CRDB Bank Federation ambayo imemalizika hapa katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Na wakati huu ni kinachoendelea ni sherehe za ubingwa kwa Young Africans kama ambavyo unawaona hapo wakiwa wanaendelea kupata vibe wachezaji, makocha, lakini pia familia za wachezaji wa kikosi hiko cha Young Africans ambao wamekusanyika hapa katika viunga hivi vya New Amaan Complex hapa Zanzibar. Na unachokiona wakati huu hapo ni viongozi mbalimbali wakiendelea kupata picha ya kumbukumbu ili kuhakikisha wanaendelea kufurahia ubingwa huo ambao wameutoa mara baada ya kuifunga Azam FC katika fainali ambayo imekuwa ni fainali ya aina yake ya kweli kweli, fainali iliyowakutanisha wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Tumeshuhudia mchezo mzuri na kama ambavyo wote tunabaki kuwa mashuhuda, kila timu ambayo imefika katika hatua hii ni kama vile ilistahili kuibuka na ubingwa wa mashindano haya ya CRDB Bank Federation Cup, mashindano ambayo yametamatika hapa katika viwanja vya New Amaan nchini Zanzibar. Ni safari ya mechi nyingi ikicheza Young Africans kabla ya kukutana na Azam FC katika mchezo wa leo. Nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans walipata tiketi ya kufuzu hatua hii ya fainali mara baada ya kuifunga Ihefu katika mchezo wa nusu fainali, mchezo ambao ulikuwa na vuta ni kuvute ukipigwa katika uwanja wa ugenini, Young Africans wakionyesha umwamba wao na kuiondosha Ihefu. Ni mchezo muhimu kweli kweli, na ndivyo ambavyo mashindano haya yametamatika hapa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, ikiwa ni kumbukumbu ya aina yake kwa Dar es Salaam Young Africans wakifanikiwa kuchukua kombe jingine hapa katika viunga hivi vya New Amaan Complex. Ni mchezo ambao ulizikutanisha timu kubwa, timu zenye uzito mkubwa kweli kweli. Kinachoendelea hapo kama ambavyo unaona ni mashabiki, wachezaji na viongozi wa Young Africans wakiendelea na sherehe zile za ubingwa mara baada ya kuifunga Azam FC. Tumezungumza hapa na Hans Rafael, tumezungumza pia na wachambuzi mbalimbali kuhusiana na mchezo huu. Djigui Diarra, screen protector, ameonekana kuwa na wakati mzuri katika mchezo wa leo akiongoza Young Africans kupata matokeo mazuri dhidi ya Azam FC. Hii imekuwa ni siku ya kihistoria kweli kweli kwa upande wa kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans ikiwa ni ubingwa ambao wanautwaa kwa mara nyingine tena mara baada ya kupita misimu miwili wakifanikiwa kutetea. Huu ni msimu wa tatu wanafanikiwa kufanya hivyo, na ni taji la pili kwa Young Africans msimu huu mara baada ya kufanikiwa kushinda taji la ligi ya mabingwa barani, I mean, taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Kwenye ligi ya mabingwa Afrika, Young Africans walikomea hatua ya robo fainali ikiwa ni mara ya kwanza kabisa katika historia yao. Na Sportika imekuwa ni wakati mzuri kwa upande wa Young Africans, imekuwa ni wakati mzuri kwa upande wa Azam FC katika kuhakikisha wanatoa burudani kwa watu wote ambao wamefika hapa. Kila mtu ambaye amefika hapa amekuwa shuhuda na akiweka wazi kwamba fainali hii imekuwa ni miongoni mwa fainali bora kabisa ambazo zimeweza kushuhudiwa. Hongera kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa kufanikiwa kuibuka na ushindi ama na ubingwa huu wa muhimu kweli kweli, lakini pia hongera kubwa kwa Azam FC ambao na wenyewe wamefanikiwa kufuzu hatua hii ya fainali. Wamekuwa na katika hatua katika mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara na hata mashindano la New Amaan. Ulikuwa ni mchezo bora, ulikuwa ni mchezo wa kihistoria, ni mchezo ambao utaendelea kukumbukwa na vizazi na vizazi ambao wamepata nafasi ya kushuhudia. Mchezo ulikuwa na ufundi mkubwa. Mamelodi Sundowns, Ibrahim Bacca alitandika mkwaju wa penalty kama ambao aliutandika leo, yani alipaisha mkwaju wake. Aziz Ki kuwashukuru HD pia kwa.